Tumerejea tena, hii ni ChillnaSky. Mgeni wangu ni Benard Atilio, mpiga picha maarufu sana hapa nchini Tanzania, na pamoja na hivyo pia ameshafanya kazi na wengine ambao sio wa Tanzania, akiwemo mke wa Alikiba. Picha zake ulipiga wewe, miongoni mwa picha nzuri sana, huwa tunazitumia sana pia pale ambapo tunaongea story ya Amina, au sio? Yenyewe ilikuwaje siku hiyo unampiga picha Amina? Kiba alikuwa around au?
Hapana, hakuwepo around. Nilifika lile eneo lilikuwa ni la makeup. Ilikuwa ni kazi ya mtu mwingine, lakini yeye bahati nzuri alikuwepo pale. Mimi kiukweli sikumtambua, yani unajua si kwa sababu alikuwa amependeza sana. Nikawa nimefanyia wale kazi, sister akasema na huyu naomba unipigie picha. Nikampiga picha. Lakini baadaye baada ya kuzipost, nikaanza kuona comment.
Yaani mpaka una edit unafanya hujui kama mke chombo ya Kiba.
Hapana, sikujua. Sikujua. Mpaka nikaja kuziedit ndo nikajua. Afu mtu mwingine tena pia alikuwa ni Anita Fabiola.
Anita Mganda huyu ulimpiga naye?
Naye nilimpiga ila sikumjua. Yaani nilimpiga alafu mwisho wa siku naingia kwenye Instagram naona tag nyingi sana. Sijui wapi, sijui nikaona huyu tena ni mtu mkubwa mwingine pia. Alini DM. Sasa kumjibu nikawa nimemjibu kichwa kichwa. Yaani unajua kwamba nikamjibu kichwa kichwa tu, kumbe siku reply.
Sasa usijui.
Alafu baadaye nikaja kunipigia designer wa Tanzania akaniambia tuna kazi Jumatatu, kuna mtu alikutafuta hivi na hivi. Nikamwambia hapana, sikumbuki. Basi Jumatatu tuna kazi, tuonane sehemu fulani, location nini, tukapanga pale, basi sawa. Kila kitu gharama. Kufika pale ndio nikakutana, akaniambia nilikudm kujibu DM yangu. Nikamwambia basi nilikujibu, lakini yani nilikujibu kichwa kichwa bila kureply. Baadaye nikampiga picha. Sasa kuja kuangalia nani yake.
Anakimbiza Uganda huko, anapendwa.
Yeah. Wengi nimewapiga wengi sana.
Butera Knowless nimeona picha yake, Mrwanda huyu pia.
Rwanda.
Unaweza kuwa ushamsahau wewe, lakini mimi nimeona Butera Knowless ndio mwanamuziki wa kike wa Rwanda mkubwa. Yaani kama Vanessa.
Nilimpiga ya naye pia nilimpiga naye. Yule anafanania na nani? Namkumbuka nilimpiga naye pia.
Alikuja huko.
Alikuja huku alikuwa anafanya video na Hanscana.
Yeah.
Na Hanscana afu ile nyimbo ameshirikishwa na Ben Pol.
Yeah. Ndio kipindi hicho.
Ndio kipindi hicho nikawa nimempiga naye picha pia.
Kwa nini unapiga wanawake zaidi picha?
Swali zuri sana. Swali zuri. Napiga wanawake picha. Unajua kwa hapa Tanzania watu wengi sana ambao wanapiga picha kwenye ma Instagram wengi ni wanawake. Unajua wanawake ndio kwanza ndio warahisi kutoa hela. Ukimwambia tu kiasi fulani anatoa bila shida. Lakini wanaume labda wasanii.
Inamuuma.
Labda wasanii. Utasikia tufanye kazi kishikaji hivyo, inaleta shida kidogo. Ndio maana unakuta peji yangu imejaa sana wanawake. Ni rahisi sana yani wale kutoa hela hivyo.
Yeah. Fahyvanny wa Rayvanny umepiga picha zake nyingi sana pia. Yeye vipi kufanya naye kazi?
Yuko vizuri, yani hana shida yoyote. Ya anapenda sana yule, anapenda sana nini tunasema? Anapenda sana fashion.
Oh, yeah.
Anapenda sana fashion, anapenda sana. Anatumia, unajua mpaka kuna muda anatumia kiasi chake. Yaani unamwona kabisa mtu anahangaika pale alipo padogo.
Ameinvest yani.
Pale alipo padogo lakini anajituma ili afike sehemu fulani. Kwa mtu mwingine kusema afanye photoshoot, anawaza kwa nini mimi nifanye photoshoot? Unaona? Lakini yeye hakuliona hilo. Yaani yeye alihangaika mpaka pale, zile ni juhudi zake kabisa.
Yeah.
Yaani zile ni juhudi zake mpaka pale kafika, kwa sababu mimi nilikuwa namuona jinsi gani ambavyo yeye ana fight mpaka hapo. Kuta Beni, nataka kitu fulani kizuri cha kitofauti, namwambia gharama ni kiasi fulani, utaweza? Nitapambana hivyo hivyo. Utakuta anapambana, unamuona hivyo. Anapenda sana fashion.
Lin pia umepiga picha zake kibao.
Naye pia nimewahi kufanya naye kazi pia.
Wadada wazuri wazuri wote Bernard umewapiga picha wewe.
Wote nimewapiga picha, lakini wana changamoto.
Changamoto gani hizo? Mimi naona rahisi tu picha nzuri zile.
Unajua kwenye hizi kazi kuna watu walishatangulia. Wakina Lucky, wakina Manifesta, au wakina Ose. Kuna watu walishatangulia. Sasa sisi tulikuwa tunaingia lakini tunasema hivi mimi kumtoa yule mtu pale, mimi nikakaa Ni shughuli sana. Alafu unakuwa unatamani kufanya photoshoot na watu wakubwa wakina Wema, ndo kama hivyo. Unatamani. Sasa lazima uwe na kitu extra. Lazima ujiongeze kinamna yoyote ile. Ndio ile unakuta, unajua kwenye kazi kuna mtu mwingine unakuta anafanya vitu ambavyo ili mradi tu issue yake iende. I mean, kuna sehemu inatakiwa wewe, yani unachutama tu ili mradi vitu vyako viende. Kwa mfano, kuna sehemu unakuta mimi naweza nikajiektisha mpaka mimi unakuta wananitaga dogo, huyu ni mtoto wangu. Sasa unakuta kama Hamisa anasema mimi ni mtoto wake, imagine yani. Unaona? Yani ni kwa sababu vile ambavyo wewe unajiweka kwao, ni unakuwa mcheshi, hivyo ni vitu extra nje na kazi. Unajua, unajifanyisha tu ili mradi wewe upendwe, yani kazi, mtu hata akiwa haupo kwenye kazi anakumisi. Unaona? Kupigia simu, vile vitu pia vinanisaidia mimi kufanya kazi na watu wengi, kazi nyingi bila kuchoka, ucheshi, vitu kama hivyo, kumfanyisha mtu apate kitu extra ambacho kwa mtu mwingine hawezi kupata.
Ni kupata kazi nyingi. Yeah.
Unaona mtu sehemu nyingine ni aibu kabisa yeye kufanya photoshoot, lakini unamfanya anakuwa comfortable. Unakuta picha zingine mtu anaona nikipiga hizi bwana huyu si atanifikiriaje, lakini wewe unajifanya kama mbona hili jambo la kawaida, yani wewe unaogopa nini hapa sasa? Yani unamfanya hivyo, ukimfanya hivyo mteja bwana anaona kabisa huyu hapa ndo mahala ambako mimi nilikuwa napataka. Unaona, ashtuki, awazi, kazi yake anafanya vizuri hivyo.
Irene wewe umeshafanya naye?
Irene Uwoya sijawahi kufanya naye kazi, ila tu kwenye ma event humu ndo nakutana naye nafanya photoshoot. Tulikuwa tunapanga kuja kufanya, lakini sijajua mpaka sasa hivi.
Okay.
Ila soon tutakuja kufanya.
Kuna picha zingine ambazo kwa mwanaume ambaye ni mkamilifu zinampa ukakasi kidogo ama zinampa mitego. Kuna picha kwa mfano ulimpiga Hamisa kwenye taulo zile za Mo nyingi sana umezipiga wewe. Photoshoot ya aina hiyo inakuwaje? Kwa sababu mtu anakuwa amevaa tu taulo, labda anaweza kawa na nguo ya ndani, lakini kwa mwanamke kama Hamisa, kwa mwanaume lazima kidogo apate mshtuko.
Ndo kama nilivyoongea mwanzo kwamba unajua kuna vitu unatakiwa uvifanye ili mtu awe comfortable kufanya kazi na wewe. Kwa mfano, mimi na Hamisa jinsi tunavyoishi ni kama mtu na dada yake. Sasa kwa mfano ningekuwa najionyesha kwamba ni kaka fulani nime
Na tamaa zako nini?
yani asingeweza kuwa comfortable pale kufanya ile photoshoot.
Ungeshindwana.
Lakini vile ambavyo mimi nakaa na yeye anaona huyu dogo tu. Unaona mpaka kuna sehemu anaweza kusema huyu bwana hana shida. Anaweza akawa anaongea na bwana wake akakuonyesha, lakini yani akisema vipi, huyu hana shida yoyote. Unajua mazingira kama hayo unamwekea mtu ili mzidi kufanya kazi. Unaona hivyo. Kwa unajifanyisha tu mdogo hivyo hivyo sometimes hivyo maisha yanaenda. Kuna kazi zingine unakuta yeye anakuwa comfortable kufanya kazi na wewe ni kwa sababu anajua wewe huwezi kufanya kitu hivyo.
Ulishawahi kupewa kuambiwa kupiga picha fulani ambazo ukaona hapana, this is too much?
Hiyo ipo, lakini sijawahi kukataa kazi.
Unapiga tu mzee.
Mimi napiga. Zingine huwezi kuposti, wanachukua
Zao tu binafsi kwa matumizi ya nyumbani.
nyingi sana. Kwa sababu mimi nafanya photoshoot mpaka mtu anajifungua. Nilifanya mwaka jana. Nilifanya Masaki kule, lakini
Yani za familia yako.
nilisaini mkataba kwamba haziwezi kutoka sehemu yoyote.
NDA hizo.
Nikaenda nikafanya. Kwanzia anajifungua, yani mimi mwenyewe nashtuka. Yani mtoto anatoka lakini naambiwa piga picha, piga picha, piga na mwanaume.
Mtoto anatoka hivi.
Kwa unapiga, yani mpaka issue inaisha. Nipiga mpaka zikaisha, nikamtumia, alifurahia basi.
Ilikuwa experience gani hiyo? Baada ya pale umetoka yani.
Ndio hivyo. Kikubwa ilikuwa ni pesa. Kwanza niliona ni kazi rahisi kwamba nilijua tu ni una
Alafu watakuwa wakishua wale lazima. Kwa hiyo hela ilikuwa nzuri.
sure ni si wa Tanzania, ni wazungu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nilipiga kuanzia anatoka yule mtoto. Alafu huwezi amini sikuwa peke yangu, yani nilikuwa mimi, manesi hao wawili, yeye mhusika pamoja na watoto wake. Na watoto wake walikuwepo ni wadogo, wanaangalia.
Unamwangalia mama yao.
Wanaangalia pale anapojifungua.
Okay.
Akilinifunza sana kitu pale nikasema. Kwa hiyo ndio hivyo, nilipata experience pale ya kufanya hiyo kazi. Japokuwa ilikuwa ni kazi yangu ya kwanza, lakini nilifanya vizuri.
Kitu gani ambacho ni changamoto kubwa sana kwenye kazi yako, hasa hasa kupiga picha mastaa?
Kupiga picha mastaa, ningeomba nivizungumzie baadhi ya vitu ambavyo kidogo vitasaidia.
Yes.
Unajua kupiga picha mastaa inahitaji moyo sana. Kwanza, kitu cha kwanza ni hiki. Hiki inatukuta sana kwenye watu wa industry, kwanza ma makeup artist, ma stylist na watu wengine ambao unadili na star kuanzia mmoja na kuendelea. Haya masuala ya mabifu yao haya kinaboa sana
Ah, na wewe inakuathiri pia
sana, kwa sababu unaweza kukuta amekununia na amekublock.
kweli? Kwa sababu umepiga picha na simu yake.
Yani hiyo inafelisha sana kazi yangu, yani inafelisha sana. Unaweza ukafanya kazi na star fulani, alafu huyu na huyu wana ugomvi, unaona? Ukafanya na huyu, hata kuambia dhahiri kwamba wewe unafanya kazi na mtu fulani, utakuta tu zile dalili zake kakubadilikia yani.
Chenjia yani.
Kwa sababu anahisi kwamba ukienda kule unamzungumzia, au maybe wewe uko katika ile timu yake, au unajua hiyo ni masuala ya kibinadamu. Sasa sijajua hata jinsi gani naweza kuliepuka hilo, lakini ndio hivyo. Kwa kudili huku na deal huku. Sasa na huyu tena pia unahitaji naye huyu awe sawa. Unarudi tena kwa huyu unamweka sawa huyu huku pia anaona huyu kumbe snitch. Unaelewa? Huyu kumbe snitch. Iliniletea shida sana kipindi fulani, iliniletea shida sana. Nilisemwa sana, lakini kilipita. Kilipita.
I say.
Inaletaga sana shida.
Yaani hiyo unavyoizungumza wewe, hawa kina dada hawa unawapiga picha, maana unawapiga wengi zaidi wao. Kumbe kuna maisha huko.
Yaani sio mimi tu, mpaka ma makeup artist, mpaka kama hawakuwahi kulizungumzia basi wanalificha. Lakini hilo jambo linaleta shida sana kufanya kazi na watu wawili tofauti, kwa sababu anahisi kama wewe upo katika upande fulani, lakini ni issue ya pesa, ya pesa.
Yeah.
Unajua mimi siwezi kupokea, nimekaa siku nzima sina kazi, afu unapata simu ya mtu anakuambia nataka nifanye photoshoot fulani, unahisi yule na ndiye fanya naye kazi jana wana ugomvi, utakataa? Hamna, haiwezekani.
Hamna.
Haiwezekani. Mpaka nilifikia hatua nikamwambia, yani kwa kila mtu, kila upande. Nikasema wewe unanichukia kwa sababu mtu fulani anafanya naye kazi, si ndio? Hapana, wewe si unaona kama unampendelea mtu fulani. Nikamwambia no, sio hiyo kitu. Wewe unachukia kwa sababu mimi nafanya kazi na mtu fulani. Basi nilipe. Ikitokea kazi nikupigia, amenipigia, nikatae wewe niweke busy siku hiyo. Kwamba mimi nina booking siwezi kufanya kazi, nilipe. Kama ikiwezekana. Lakini ndio hivyo, ni mambo ya kibinadamu, tunavumilia.
Sometimes labda unampiga picha huyu afa anaichukua anakuambia mbona huyu unampiga nzuri?
Hiyo inatokea sana. Inatokea sana.
Mimi mbona hukuziedit vizuri hivi?
Sana. Na sio kwamba hiyo tu inatokea sana. Yaani mfano mzuri ni kwamba kuna picha nimeziposti hapo katikati hapo, nimekuta mtu kani unfollow.
Ah.
Nimekuta mtu kani unfollow, ni maugomvi yao wenyewe. Mimi nihusishi, yani mimi sihusiki, mimi nafanya kama kazi.
I see.
Unakuta mtu kashani unfollow.
Okay.
Lakini mimi bwana,
I see una changamoto.
yani hiyo ni changamoto sana, ni changamoto.
Na hujapata solution make hiyo utaishi nayo hiyo.
Sijapata mpaka leo. Yani sijapata mpaka leo. Kuna hiyo. Alafu kuna issue nyingine ni ya kuhusu pesa.
Yeah.
Pesa bwana, yani hiyo inaletaga shida sana. Kama ile nipige picha mimi nitakubrand. Nipige picha, unajua tufanye kazi, mimi nitakutag, wewe uta kazi bwana, kazi ya picha ni sawa na kutengeneza beat, unajua. Kama kutengeneza beat, kama producer tu.
Kama producer kabisa, yeah.
Unamlipa na bado kwenye nyimbo yako anaweka jina lake, na bado nani ikitoka, kama unataka kuuza album utamlipa pia, na hiyo nyimbo yako ukija kuitengenezea kwenye swala la tangazo utamlipa pia. Yani kila sehemu, kwa sababu kile kitu amekicreate yeye. Unaona ni creativity yake. Lakini sasa sisi kwenye masuala ya picha, hayo mambo bwana ya kisheria sheria hayapo kabisa, unajua hayapo. Sasa mtu anakuambia mimi nataka kufanya photoshoot na wewe, tutalipana tu huku, na akikulipa anakuambia usipost picha zangu. Imenikuta sana, napiga na sipost yeye, anakasirika.
Usiposti.
Sasa unahitaji kufanya naye tena pia kazi kesho.
Kwa nini sasa? Maana si kazi yako hiyo.
Ndio maana sasa kwenye industry humu huwezi kuona mazingira ya vitu
Kuna picha zingine kali unasema maskini hii sitaipost.
inaniuma roho, nakwambia inaniuma. Sasa ni bora niambie mapema kwamba usipost ili nifanye ovyo tu. Dili nayo mwenyewe. Sasa nakwambia usiposti, ukishamtumia anaiona kabisa kwamba itakuuma hiyo, Na anakuambia usiposti.
Anaposti yeye tu.
Na ukiposti tu pale unaambulia bloku, kazi hamfanyi tena, anakukasirikia. Kwa hiyo unakubaliana tu, unampa. Unauliza ushauri kwa watu wawili watatu, unakutana nao wako upande wake. Si amekulipa? Kama amekulipa usiposti. Hivyo. Kwa unajua kuna kazi unafanya unaona kabisa hii unafanya huku ukiangalia biashara yako. Yaani unafanya kwenye advertisement. Unasema kabisa hii nikifanya hii lazima itanipa wateja wawili watatu. Lakini unakuta unaambiwa usipost. Inakatisha, yani inakatisha tamaa sana. Inakatisha tamaa sana. Yaani unatamani hata umwambie basi pesa yako nikurudishie.
Ili mimi niweze kupost kwa sababu itakupa biashara zaidi.
Aongei nawe mara mbili. Ukituma meseji zako pale chini basi zitakaa pale mwaka mzima na yani hazijajibiwa. Kwa ndio hivyo. Hiyo pia changamoto, unamwambia mtu kwenye masuala ya pesa inaleta shida, gharama. Wasanii wetu hawa.
Kwa hiyo hauna system ya kukulipa advance kwanza?
Ninayo hiyo system. Sasa ninavyosema changamoto, wasanii wetu ni changamoto. Bora hao watu wetu wa kawaida unamwambia mimi tuma advance, fanya kazi fulani hivi na hivi na hivi. Basi anatuma advance, mnafanya. Msanii unamwambia tuma advance tufanye hivi, anakuambia kwa hiyo mimi uniamini? Mimi huniamini?
Nimeona njaa nini au sina hela.
Basi kama au sina hela, kama uniamini basi simu yake hupokei na basi. Na ukiwa unafanya hivyo kwa kila mtu, kila mtu unajikuta tu uko peke yako. Unajikuta uko peke yako tu automatically. Kwa unaishi nao hivyo hivyo. Yaani ni issue, ni haki yako lakini unaomba. Yaani ni issue ya haki yako lakini unaomba.
Kwa hiyo kwa unavyonieleza hapa ni kwamba msanii anavyokuchukulia wewe ni vitu viwili tofauti. Yaani wewe ni kijamaa tu fulani hivi, mimi brand bana, superstar, utaniambia nini wewe? Wewe ndio unanihitaji mimi. Ndivyo ambavyo unachukuliwa.
Hivyo ndo unavyochukuliwa. Alafu na mimi nimejiweka hivyo. Yaani wanavonichukulia, wanavonichukulia na mimi ndo najiweka ni wanichukulie hivyo hivyo, niishi nao hivyo hivyo.
Ndio maana unapata kazi nyingi wewe.
Ndo hivyo, yaani wengi sana wanaona kama huyu dogo dogo tu, dogo lasi. Sijajua kwa watu wengine waliotangulia, maana sikuwahi kufuatilia hilo. Unajua kama nilivyokuambia,
Yeah. Na misimamo watu, mtu kama Ose huwezi mfanya hivyo.
kufuatilia. Wote ana misimamo, ana misimamo sana.
Sana sana.
Wengi sana wenye misimamo, wengi sana.
Yeah.
Hata mimi pia nina misimamo, lakini sasa unaangalia kwanza huyu mtu mwenyewe bwana.
Of course, yeah.
Kwa hiyo
I mean, kuna level unaitafuta. Ukija ukafika hapo sidhani kama utakuwa nani.
kwa ukweli, tukisema top 5 ya watu wenye misimamo mafotografa Tanzania, mimi huwezi kunikosa. Yaani huwezi kunikosa. Au wenyewe mastaa wenyewe wanajua. Yaani kwa sababu mpaka kuna time wanasema yani wewe ni selfishness, yani kwamba unaangalia wewe tu mambo yako ya hela, upate hela ufanye kazi yako basi. Kwa sababu uangalie kwamba huyu mtu anakuja kunisaidia mimi kwenye kitu fulani na hivi na hivi na hivi. Lakini mimi nawaambiaga kwamba mimi mnanizungumzia tu maswala, lakini mkiingia kwenye kazi yangu, mkiona vitu.
The pressure na kazi ilivyo ngumu, yeah.
Vitu vya production kadude kadogo hivi tu unaambiwa 300,000. I mean 300,000 kadude kadogo mara milioni 2. Sasa kwa mtu mwingine hiyo milioni 2 unatoa wapi?
Yeah.
Unaona? Hiyo sasa hiyo ndio inakuja kuleta shida. Yaani hapo ndipo inakuja kuleta shida. Mimi nataka pesa ili niongezee vitu fulani, ni update vitu vyangu. Lakini wao wanaona wewe unafaidi sana, unafaidi sana wakikupa hiyo pesa. Mtu mwingine unamfanyia hata pesa ya kawaida, yani unamfanyia gharama tu, unampa hela ya kawaida ili tu msogezane, hata hiyo hela ya kawaida yenyewe mnazungushana.
Nataka uwe inspire watu kwa kutueleza kwamba wewe kama Benard Atilio, hii fani ambayo unaifanya imekubadilishiaje maisha yako? Of course una dreams kubwa za kufika sehemu kubwa, lakini sio haba ulipofikia. Kwa CV yake tu yenyewe kufanya kazi na watu ambao kwenye industry wakubwa hapo kwenye industry kwa muda mrefu wana majina yao, lakini pia hata financially kwa maana ya kukuokoa kiuchumi. Yeah.
Hii kazi nimeifanya sasa hivi, I mean, mimi nilianza kufanya kazi rasmi kwamba naanza kupata faida ni kama miaka 3 nyuma.
Okay.
Lakini huko mwanzoni nilikuwa nafanya tu ili mradi sehemu fulani nisogee nisogee. Hapo miaka 3 nyuma ndo nikaanza kufanya rasmi. Imenisogeza kidogo hivyo hivyo kwamba nyumbani siwezi kukosa hela ya mboga napata.
Yeah.
Tunaishi nyumbani kama familia. Unajua mimi naishi na crew yote.
Crew yangu yote naishi, japokuwa kuna wengine sio wa karibu sana, wale ndo wako huko makwao. Mimi naishi na crew yote kwa sababu nimepanga kama nyumba kubwa.
Na ndio ofisi pale pale.
Ofisi. Na ofisi mbili, na ofisi hapo na ofisi nyingine Sinza. Hasa Sinza ni hall tu lile ambalo kwamba hata magari ukitaka kufanyia photoshoot magari unaingiza unapiga picha.
Yeah.
Lakini pale mara nyingi ndio huwa nafanyia pale kwa sababu kule Sinza mpaka muende mdecorate nini. Sasa kwa zile photoshoot kubwa za kudecorate, sio kuweka madude nini, kuweka mameza, sio, hapo ndo tunafanyia Sinza. Lakini kwa pale tu ni zile za kawaida background nini nafanyia hapo hapo.
Okay.
Nashukuru Mungu kwamba nadhani mwakani nitaanza kujenga na kiwanja.
No, nice, nice.
Ndio hivyo vitu.
Yeah, sure. I mean, una miaka mingapi Benard wewe? Wewe ni mdogo. Una miaka 26 wewe kweli umefikisha wewe? Ha? Eh?
Ngoja swala la umri kwanza.
Bado mdogo sana wewe. Kwa hiyo nimefurahi kwamba kwa age ambao uko nao sasa hivi umeweza kufikia hapo. Mimi mzee nakukubali kinoma, yani mpaka nimekuita tukae hapa ni kwa sababu na mimi nawajua wapiga picha wengi sana yani. Wote najua picha zao najua, lakini kazi ambayo unaifanya kwa age ambayo umefikia hapa, CV yako mzee, ile wanaita ni portfolio ya watu uliofanya nao kazi mzee, imeshiba sana.
Kweli.
Yeah. Good job mzee.
Mimi nilikuwa nataka kuambia tu
Yeah. Kama hebu washauri wanaokuja.
vijana wa kazi. Vijana wa kazi. Unajua kama unataka kufanya kitu, fanya kile kitu unachokipenda. Usifanye kitu kwa sababu mtu fulani unaona eti ana mafanikio katika lile jambo. Huwezi kujua changamoto zake au huwezi kudili nazo.
Yeah.
Kwa sababu ukifanya kitu unachokipenda, changamoto kwako zitakuwa ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu utapima wewe level kwamba hichi kitu nakipenda kwa kiasi kikubwa sana, hii changamoto kwangu ni ndogo. Lakini ukifanya kitu kwa sababu mtu fulani anapata faida, changamoto zile zitakufelisha, afu utapoteza muda wako bure. Unajua ni bora ufanye kitu ambacho unakipenda. Mimi nimefanya kitu ambacho mimi nakipenda, hata ikitokea changamoto ambazo za kunifanya mimi niumie kwa kiasi gani, lakini nitakuwa nacho tu hivi.
Okay.
Kwa hiyo nawaambia vijana, hata ambaye anataka kufanya hii kazi afanye kwa upendo wote. Yani asifanye tu kwa kusema mtu fulani mbona kafanikiwa na miaka 5, yani hapa tu na miaka 5. Kwa hiyo ni kukaza juhudi tu.
Bila shaka wewe pia umemfahamu leo Benard, eh? Umegundua kwamba picha kali ambazo unaziona kwenye peji yake sio kwamba imekuja tu hivi hivi, amehustle sana, kapita njia nyingi, lakini kikubwa ambacho hata mimi kimenifanya niwe mpaka hapa ni passion. Yani sijioni nikifanya kazi nyingine zaidi ya hii ambayo unaona naifanya, utangazaji. Na yeye Benard hajioni akifanya kitu kingine zaidi ya kupiga picha, video na vitu kama hivyo, lakini kakusanya hiyo experience kwa muda mrefu, na hiyo imetokana na passion. Kwa hiyo wewe ambaye unasikiliza na unaangalia picha zake, basi elewa kwamba unaweza ukafika sehemu yoyote as long as una passion na hukatishwi tamaa na mitihani hapa na pale. Bana Benard, nashukuru kwa kuchill na wewe leo hii. Au sio?
Asante sana.
Leo nimepata picha za bure hapa mzee, kwa sababu unaona wakati tunaendelea na interview hapa unasikia picha picha. Jamaa zake hapa wanatupiga, wanatufotoa. So ukiona kwenye peji yangu kuna picha kali kali, basi mjue crew ya Benard imesababisha, au sio? Mara moja moja na situpendeze. Frederick Bundala Skywalker, asante kwa kuwa nami hadi siku nyingine tena. Kwaheri.